Pale popote wewe ulipo muda huu, na ni matumaini yangu kwamba uko poa kabisa kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Hii ni Sports Code ya Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV. Bwana, leo Sports Code tutagusa story tatu kutoka Msimbazi, lakini pia Singida Big Stars, lakini pia na Yanga. Tukianzia Msimbazi, tunafahamu kwamba watu wapo kwenye usajili. Tumesikia Simba wakimchukua Moses Phiri, lakini pia tumesikia tetesi kwamba Yanga wao watakuwa wamemchukua Aziz Ki, Kambole na vitu kama hivyo. Sasa kwa taarifa ambazo Simba leo wamezitoa ni kwamba Pascal Serge Wawa hatoweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuhudumu ama kuihudumia klabu ya Simba katika msimu wa 2022 2023. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Simba Sport Club Tanzania waliweza kuposti picha ya Sergio Pascal Wawa, wakaandika tu thanks Wawa, lakini pia waliweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Wanasema hivi: klabu ya Simba imetangaza kuachana na beki wake Pascal Wawa ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa mwezi huu baada ya kutumikia timu hiyo kwa misimu minne. Baada ya kutumikia timu yetu kwa misimu minne, Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya kikosi chetu cha msimu ujao, ilisema taarifa hiyo. Lakini pia iliongezea kuwa mkataba wake utamalizika mwishoni mwa mwezi huu na mchezo wa Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa mchezo wake wa mwisho. Maswali pia yamekuwa ni mengi, lakini pia ningependa hata wewe hapo chini ya comment hapo uweze kuachia comment yako kwamba je, ni beki gani anastahili kuziba pengo la Wawa? Kwa sababu kama unakumbuka mafanikio yake ndani ya Simba, Wawa ameweza kuchukua taji la ligi mara nne, kombe la FA mara mbili, lakini robo fainali klabu bingwa Afrika mara mbili ameweza kufika, robo fainali kombe la shirikisho, robo fainali kombe la shirikisho Afrika mara moja. Kwa hiyo huo ni mchango wa Wawa pindi alipokuwa pale Msimbazi, au sio? Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni beki gani ambaye anastahili kuziba pengo la Wawa pale Msimbazi? Achia comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Lakini pia nikitazama taarifa nyingine leo, tunafahamu kutakuwa na mambo mengi sana viwanjani. Sasa taarifa ambayo inahusiana na Yanga, nilikwambia nitakuwa na story tatu, ambayo ya kwanza tayari ya Sergio Wawa kutoka Msimbazi, lakini pia ya pili tunayo ya Simon Happygod Msuva. Simon Msuva bwana amekuwa hapa nchini baada ya kuwa na kutoelewana baina yake na timu yake ya Wydad Casablanca kule. Sasa Msuva yu hapa nchini Tanzania na tumemwona pia akiwa Cambiasso, ndo sehemu ambayo amejikita kule kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujiweka fiti, vitu kama hivyo. Lakini pia tulisikia katika mahojiano yake akiulizwa vipi, matarajio yako ni yapi, na yeye alijibu kwamba mimi nategemea ama natarajia kwenda kucheza soka nchi za nje. Kocha Nabi ambaye wenyewe wanamuita profesa amegusia ishu ya Msuva kwamba namhitaji huyu mchezaji aje hapa kiwashe Yanga. Sasa taarifa yenyewe naomba nikusomee inavyosema ni kwamba Nabi amvuta Msuva Yanga. Ni kwamba Simon Msuva yupo nchini tangu mwaka jana baada ya kuzinguana na timu yake ya Wydad Casablanca kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini pia nikukumbushe kuwa Wydad Casablanca kule Morocco, Msuva aliweza kupeleka madai yake ama kupelekana, wale walifika hadi kupelekana pale FIFA, na ila juzi sasa alifunga mabao mawili kwenye mechi ya ile ya kirafiki ya timu yake ya ni Cambiasso ndio ambapo waliweza kucheza na Simba. Sasa kumbe kocha wa Yanga Nabi alikuwa akimfuatilia dakika zote za mchezo zilizoisha ama zilivyoisha, sio kwa sare ya mabao 3-3, kisha kupigana baada ya mchezo ule wa Simba waliweza pia tena kucheza.
Na mchezo huo uliweza kusuluhu mabao 3-3. Sasa baada ya mchezo kuisha, alipiga penati na kuweka wazi kuwa kama kuna jina la mchezaji mzawa limesalia kikosini chake ama kwenye kikosi chake, basi Msuva anayatamani sana yale mambo ambayo alikuwa akiyaonyesha. Nadhani itakuwa imekaa sawa hiyo. Ni kwamba baada ya mchezo ambao Msuva walivyocheza ni kwamba hebu tuanzie hapa. Ni kwamba anatuambia Simon Msuva yupo nchini tangu mwaka jana baada ya kuzinguana na timu yake Wydad Casablanca ya Morocco na kupelekana FIFA, ila juzi alifunga mabao mawili kwenye mechi ya hisani ya timu ya Samakiba na kuiwezesha timu Kiba kubeba ubingwa wa msimu huu kwa penalty. Kumbe sasa kocha wa Yanga Nabi alikuwa akimfuatilia dakika zote za mchezo zilizoisha kwa sare ya mabao 3-3, lakini kisha kupigana ama kupiga penalty na kuweka wazi kuwa kama kuna jina la mchezaji mzawa amesalia kikosini chake ama kikosini mwake, basi Msuva anayetamani awe naye. Akizungumza na moja kati ya media, Nabi alisema anatamani sana kuongeza mshambuliaji mmoja mzawa, lakini kiu ni kuwa na star huyu aliyewahi kupiga na kung'ara sana pale Jangwani. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Jangwani, Nabi akisema hivyo na mambo ni hivyo ndo yalivyo. Sawa. Lakini sasa Kiombo asaini Simba, asaini Simba Singida. Hebu tuiangalie nayo hii. Ni kwamba mchana wa leo, sio mchana wa leo Jumanne, mshambuliaji wa Mbeya Kwanza Habib Haji Kiombo amekuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa na Singida Big Stars waliopanda daraja msimu huu. Kiombo yupo kwa mkopo wa miezi 6 kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza akitokea TS Sport aliyokuwa nayo kwa mkopo baada ya kutokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Baada ya Singida kutoa taarifa hiyo, basi Talent tuliamua kujiridhisha kwa kutafuta baadhi ya viongozi wa juu wa Mbeya Kwanza na Singida, huku kila mmoja akikubali kweli Kiombo amesaini pale Simba. Unaona eh? Sasa kiongozi wa juu na mwenye maamuzi ndani ya Singida amesema hatakuwa na nia ya kumtambulisha, hatukuwa na nia ya kumtambulisha leo wala mchezaji yoyote yule hadi hapo msimu utakapomalizika. Namna hiyo. Anasema tumeamua kumtambulisha Kiombo kutokana na kupata taarifa za uhakika kuwa Simba imemsainisha mchezaji huyo mkataba wa miaka 2 ili hali kuu huku nyuma akiwa amechukua cha kwetu tayari, amesema kiongozi huyo. Kama Simba itakuwa tayari kutupatia kiasi cha shilingi milioni 35 ambazo tulimpatia Kiombo, tunaweza kukaa nao mezani moja kwa ustaarabu na tukawaachia mchezaji huyo akaenda kwao. Naona sasa ndo mambo yalivyo. Hii ndo ligi yetu bwana. Nikwambia nitakuwa na story tatu kutoka Msimbazi, kutoka Singida, lakini pia kutoka Yanga na vitu kama hivyo. Nadhani mambo yanaenda sawa na tunaenda sawa bin sawia. Hii ni Talent TV, niendelee kukukumbusha pia unaweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila unaweza pia kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Bwana, tarehe 22 kesho kutakuwa na mchezo wa Yanga ambapo atacheza Yanga atacheza kesho dhidi ya Polisi Tanzania Jumatano ya tarehe 22. Mambo yatakuwa hivyo Yanga dhidi ya Tanzania, Polisi Tanzania ndio Jumatano saa 12 jioni. Mambo yatakuwa ni pale kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Kufikia hapo nitamatishe, ila nikukumbushe pia kwamba safari yoyote isiyo na changamoto basi itakuwa sio safari. Lazima uhakikishe kwamba unakutana na changamoto ili uweze kukamilisha safari yako. Hii ni Talent TV, mimi sina la ziada. Tia comment tufahamu uko wapi. Naam, itakuwa ni poa sana. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vya hapa Talent TV. Naitwa Ali Mshana. Ciao.